Kayage ndio miongoni mwa mabondia ambao wameuteka usiku wa leo hapa katika viwanja vya Sabasaba. Usiku umekuwa wa kutukuka kweli kweli. Karibu sana Mpenja TV, tunazungumza na Lulu. Lulu, habari yako?
Nzuri.
Wema.
Wema.
Licha ya pambano kuisha bado una mambo mambo.
Mimi sichoki.
Pambano limemalizika. Umeridhika na ushindi kwa kuweza bondia mwenzako mpinzani wako ameshinda, umeridhika na matokeo haya?
Mimi siku zote huwa naridhika na matokeo ya majaji kwa sababu wao ndio walioona mchezo. Mimi nacheza, wao wako chini wanaonyesha mchezo, maana wao ndio wanajua mchezo umeendaje. Mimi nimeridhika.
Wewe ulikuwa ndani pale kwenye ulingo, unaweza kutueleza lilikuwa pambano la aina gani?
Pambano lilikuwa la kawaida sana kwa sababu kama ameweza kumaliza na mimi raundi 6 wakati yeye amenizidi kilo nyingi tu, ina maana kwamba yeye hayuko fiti kuliko mimi. Kwa sababu yeye amenizidi kilo nyingi, mimi nilikuwa na kilo chache, lakini niliridhika kucheza naye kwa sababu nilijua na uwezo wa kumaliza naye raundi.
Walisema ulitaka fidia wewe kabla ya mechi.
Hakunipa. Unajua mimi nashindwa kuelewa hapa. Mkataba unasema bondia anapocheza, si ndio? Anatakiwa uzito ulingane kulingana na mlivyo sign, si ndio? Endapo mmoja atakuwa amezidi, ukishakuja kwenye suala kupima, yule aliyezidi anatakiwa akate weight ili wote mcheze sawa. Sasa wewe unapokuja umezidi kilo afu unaniambia mimi utanilipa. Sheria ya ngumi kweli iko hivi, tutafika? Anatakiwa yeye akate tulingane kama alivyo saini. Lakini akiniambia yeye atanilipa mimi, mimi sio kwamba na shida na ile hela anayonilipa yeye. Mimi hela anayopigania hapa ni ndogo, tunaridhika nayo. Kwa hiyo kama nimeridhika nayo, haina haja ya yeye anilipe. Mimi ninachotaka pale juu tupigane, mchezo uonekane basi, sio yeye kunilipa. Issue ni kwamba yeye alitoka akate weight, akakataa kukata.
Tuangalie kule Lulu, tuangalie kule.
Akakataa kukata weight. Mimi nikaridhika kucheza naye. Sasa ina maana kwamba yeye angekuwa ana uwezo zaidi na pamoja na kunizidi kwake, angenipiga knockout. Lakini kashindwa kunipiga knockout na kilo kanizidi. Hasa nafikiri mimi na yeye nani bora?
Sasa tayari matokeo yameshatoka, umepigwa, unatamani kurudiana naye?
Sana, hata kesho. Yaani mimi hapa unaniona? Mimi nimecheza mapambano 15. Nashangaa pale wanatangaza nimecheza mapambano 7. Mimi nimecheza mapambano 15. Ili la leo la 16. Nimetoka South Africa nimecheza mapambano mawili, nimeshinda knockout. Malawi nimecheza mapambano mawili.
Jamani wana michezo, haya ndio mambo ya ngumi bwana. Kuna mambo fulani yanatokea tokea, lakini wacha tuendelee. Mapambano.
Malawi nimecheza mapambano mawili, South Africa mawili, yote nimeshinda. Rwanda nimecheza nimeshinda. Lakini wao wakienda nje wanapigwa knockout raundi ya kwanza wanarudi. Mimi mwenzao nikitoka napigana nashinda. Yaani mimi utanipiga hapa, lakini nje mimi unipige.
Kwamba hapa ndani watakupiga.
Hapa na kwa point, sio knockout. Knockout wasubiri sana. Hapa nimetoka kwenye uzazi, wao wako chini wanapigana, lakini namaliza nao. Mimi bado yani na uwezo wa kupigana nao mpaka kieleweke.
Mimi nikutakia usiku mwema.
Haina shida.
Asante sana. Mwanamichezo, ushindi ni mwingi sana usiku wa leo, raha zinazidi kuongezeka mpaka napata bashasha, nashindwa kukueleza namna gani kuna raha kwenye ulimwengu wa boxing. Karibu sana, hii ndio Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunakuletea mabalaa, habari kede kede, habari kemkemu. Sina lingine la ziada, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, mimi ni Alwatan Abdulaziz na hii ni Mpenja TV K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Mpaka wakati mwingine, bye.